Ni mwaka mmoja sasa na siku kadhaa zimepita tangu apotee mwandishi wa habari za uchunguzi Azory Gwanda anayedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana. Azory Gwanda alipotea Novemba 21 mwaka jana huko Kibiti mkoani Pwani. Baada ya kupotea kwake, vyombo vya habari na wadau walipaza sauti zao ili aweze kurudi, lakini hilo halikuweza kuzaa matunda. Mpaka leo hii Azory Gwanda hajulikani alipo. Global TV imetembelea nyumbani kwake na kuzungumza na mkewe aitwaye Anna Pinon.
Ombi langu kubwa, ninamuomba rais wetu John Pombe Magufuli aweze kunisaidia kwa juhudi za kumtafuta mume wangu ili aweze kurudi, aendelee kujumuika na familia yake na kujenga taifa pia. Rais wetu ni mtu anayependa amani, ni mtu ambaye anamjua Mungu. Nina imani rais wangu atanisaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.